Habari yako binafsi wewe mtazamaji wa chaneli hii ya AbelVil TV, The Island of Hot News, ambaye umekwisha subscribe. Lakini kama unatizama video hii na huja subscribe, basi nikukumbushe kugusa au kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama. Lakini pia usisahau kugusa hiyo alama kengele itakojitokeza mara baada ya kugusa neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari na matukio kupitia chaneli hii ya AbelVil TV. Mimi naitwa Abelvil GZ. Leo niko na hii hapa. Kuna taarifa ambazo zinaenea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hali ya aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, kwamba watu wanahoji hawamuoni, kwa hiyo wanaanza kutafuta yupo wapi na wanahisi hali yake ikawa sio shwari hivi. Sasa hapa kuna mtoto wa rais huyu mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye anaitwa Ridhiwani Kikwete. Amewaondoa hofu wa Tanzania wenye mapenzi ya dhati na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuandikia ujumbe ambao aliuandika katika akaunti yake ya Instagram akielezea kuwa Kikwete yuko hai na yuko na afya njema kabisa. Ridhiwani Kikwete yeye anaandika hivi, ngoja nikusomee kwanza ujumbe wake kama alivyouandika. Baada ya kupokea simu na jumbe mbalimbali, nimeona nitumie nafasi hii kuweka kumbukizi sawa. Mzee wetu na mzazi wetu Dr. JM Kikwete yupo salama na wa afya. Yupo salama wa afya nyingi sana. Hana tatizo lolote kiafya na anaendelea na majukumu yake. Taarifa za aina yoyote ni za kipuuzi na za kupuuzwa. Yap, hayo ni maneno ya Ridhiwani ambaye ni mtoto wa rais huyu mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na hata dada yetu wa taifa Mange Kimambi pia naye alifunguka na kuliweka sawa kwamba JK yupo okay na ana afya njema kabisa. Una maoni gani kuhusiana na hili? Niandikie katika sehemu ya comment section. Huyu anaitwa Dani anasema hana baya, aishi miaka mingi. Lakini kuna Joshua anasema Watanzania wana mambo ya ajabu sana, wanadhani kutangaziana vifo ni ufahari. Na huyu anasema washindwe walegee wote wanaomwombea mabaya mzee wetu JK. E bwana, mimi kwa majina naitwa Abel VGZ na kukumbusha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio kupitia channel hii ya AbelVil TV. Bye bye, see you next time.
Kama halmashauri tunayo mambo ambayo tumekwisha yafanya, lakini yako mambo ambayo yako juu ya uwezo wetu, na mambo haya yako juu ya uwezo wetu ima kwa sababu ya sheria au yako juu ya uwezo wetu kwa sababu uwezo wetu pia nao umepelea. Kwa hiyo kuwaikeni hapa leo ni imani yangu, kwa sababu wakubwa wamekuja nao wawili, Mheshimiwa Mwenyekiti, manake aweni itapatikana kwa wananchi wetu wa Kaloleni. Kaloleni oye!